Shoga yangu, vitu vya kumshika bwana mimi nilivyoviona kwa mimi za kijiwe nongo. Maana sasa hivi wanawake wamekuwa wakali.
Mm, mm, mm.
Sio, unanielewa?
Na kweli.
Unajua mwingine anakuja anasema bwana, mimi katika penzi langu sina amani.
Mm,
Mwanamke wangu kelele kila siku, jema baya baya jema, yani haeleweki.
mm.
Mwanamume kanuna kasi, mwanamke domo kalivuta sana, yani manati.
Hata Uswahilini wanaume wananuna.
Hana. Ai. Mtu mimi nishashuhudia mwanamume katoka kazini kaiba vitunda hivi kamletea mke wake. Kofi moja mwanamume vitunda kule. Umetoka mwanamke wako umeenda Buguni kununua. Baba ule kajaa tope akasema ndo kijijini, nimeona vitu nikuletee.
Mm.
Bwato mwanamke akamwambia matunda yote katupa, tunaokota sema jirani. Ukiangalia sema jirani tuko single.
Eh, eh.
Mtu anachezea penzi lake. Ndio unapokuta vile vitu baba mpenzi, baba fulani.
Mm.
Hebu pole, hebu njoo kwanza upande wa pili uone raha.
Mm.
Hey, na mimi nikiangalia mjane ndio unapomheshimu mume katoka dada.
Eh.
Kuna vile vigoti vya uongo na kweli kwa mwanaume baba.
Mm.
Mwanamume anataka raha. Mwanamume umpokee kwa furaha.
Kabisa. Mm.
Mwanamume katoka kazini kijumba kinanuka shombo.
Mm.
Toka umepika samaki mchana usiku mzima shombo atalala.
Mm. Hawezi kulala.
Uchukua virudi vyako unaweka kitanda ifai. Maneno hapa na pale vijimbo sio kwa tunaimba hadi nyimbo.
Mm.
Unatafuta kisongi chako cha zamani cha kuchikuchi unaanza kumwimbia mwanaume na kwambia haifai.
Eh.
Mwingine anacheka na furaha na haya niliyakosa.
Eh, kweli.
Sisi kule bahati nzuri massage tunachukua mafuta yetu ya nazi.
Mm.
Mwanamume anakubika mafuta kichwa kama mwala makonde kangangali ngali. Kama ana kipando usiseme, kichwa chote kile kinapakwa mafuta, anakandwa mwili mzima viguu hivi mpaka vinamtetemeka. Akitoka pale mwili wote kudula. Anapata raha zake. Amkumbuki mkewe. Harudi. Wewe kaloge utajua mwenyewe.
Kabisa. Kisa mafuta ya nazi.
Kwa sababu hata mganga anakwambia mimi nakupa dawa, lakini mheshimu mume wako.
Mm. Mm.
Mjali. Sasa mazali umepewa dawa basi yule baba oshe vyombo, atandikia kitanda, kila kitu wewe. Sasa kipindi mtu unamtegemea mganga, kuna kuja mganga binadamu wa kike sasa. Ndio anaponya kwa lile jiko analipeleka pembeni.
Mm.
Mpaka uje kushangaa dawa zimekwenda leo.
Mm. Sio leo.
Kwa hiyo mimi naona kikubwa sana tuwaheshimu waume zetu.
Mm.
Hakuna ndoa iliyokuwa rahisi, hakuna mapenzi yaliyokuwa rahisi.
Mm.
Kila penzi ina uzito wake.
Kwa kweli. Mm.
Lakini sisi wanawake tuna tabia ya kukalili. Tena kama mimi naona kama kwenye uchumba inakuwa matamu.
Mm. Kuliko ndoa.
Yaani mtu asema mimi kwenye ndoa ni bora hata kwa kwenye uchumba, lakini mimi naona mna lolote.
Sio kwamba kwenye ndoa ndio raha.
Wengine sasa akishaingia kwenye ndoa sikashazoea tena. Kama alizoea mwanamume kumpokea, wewe baba nani?
Mm.
Mlango ule pale kaeke mizigo. Sipo kwenye ndoa anajiamini, cheti cha ndoa nacho uvunguni.
Mm. Mm.
Akata.
Sasa talaka si zipo tu siku hizi kibingwa tunamalizana.
Talaka zipo, lakini sasa hata wanaume wenyewe washachoka.
Mm. Mm.
Mwanamume akiangalia maisha yake mwenye talaka. Ajifikiria Yeye mwenye maisha yake talaka. Ndio anapona nini nipate mtihani kwa Mwenyezi Mungu, weka hapo mimi naangalia upande wa pili.
Eh.
Lovey dovey.